Ngoma inaendelea.
Yeah, inaendelea.
E bwana, turudi kwenye uwekezaji wa vijana. Hivi vyama vya kisiasa kati ya CCM na CHADEMA ambavyo vinaonekana ni vyama vikubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mikakati yao kwenye kuandaa vijana kuingia kwenye uongozi ukoje kuvilinganisha na kutofautisha?
Naweza,
Tuanze na CCM.
unajua tuzungumze fact. Ukiangalia CCM, kwanza nimesema hapo awali, CCM wana chuo cha uongozi kwa ajili ya kuandaa vijana wao kuwa viongozi.
Ehe, kwa ajili ya kuandaa vijana. Unamaanisha kile chuo ni kwa ajili ya chama au ni Tanzania?
Nadhani ni wanachuo chao, nadhani sijui kiko Iringa, sijui kiko wapi, I don't know, ila najua wana chuo cha chama kuandaa vijana viongozi wa chama, lakini pia wana program za kutrain vijana wao, sio umenipata?
Ni chuo cha chama.
Sasa ukija upinzani huku ni porojo za kwenye majukwaa, hakuna mtu mwenye mpango wa kuandaa vijana. Unajua upinzani kwetu Tanzania wanapofeli ni wapi?
Yeah.
Hawajagundua dunia imebadilika. Sasa hivi sio, hatuko ulimwengu wa kuhamasisha watu na chuki, wanatuibia, wanatufanya nini? Hizo zama zimepitwa na wakati.
Wafanye nini?
Sasa hivi dunia ya sasa, mwenye watu ndio mwenye nguvu. Sasa badala utengeneze bondi na watu, wewe unatengeneza watu wa mihemko.
Okay.
Alafu mbaya zaidi, CCM inapopigia upinzani ni wapi? CCM ina watu ambao ni watu wazima waliokomaa, ambao wamekuwa na hicho chama since wanakuwa mpaka hapo walipo. Sasa upinzani wenyewe wanachukua kundi la vijana ambao wanaamini hao ndio waleta mabadiliko. Lakini vijana wa Kitanzania ukiacha kulewa, wengi hakuna kitu kingine wanaweza kufanya. Kazi yao kubwa ni kulewa, ni ngono, ni kuvuta. Hiyo ndo kazi yao kubwa. Hata kujiandikisha kwenda kupiga kura hawaendi kujiandikisha, na wakijiandikisha hawaendi kupiga kura, na wakijiandikisha wanaweza kununulika, maana wana njaa, hela hawana.
Hela hawana. Ukichunguza asilimia karibu 70 ya vijana wa Tanzania hawana biashara zinazoeleweka. Tunasemea business zimesajiliwa na zinaeleweka kwenye mfumo maalum.
Yes. Yeah. Yes.
Yes, ni wachache.
Sasa mtu kama huyo utaweka hakika ipi na yeye kwamba anakusaidia kwenda Ikulu?
Lakini CHADEMA ina vijana kama wakina Mdude, ina vijana kama wakina wapo na wanaona mitandaoni wanajaribu kufanya harakati. Ya, hizo harakati hauzioni kuwa zina manufaa kwa
Sasa nchi yetu sio nchi ya harakati. Zama za harakati zilishaisha, zilikuwa kipindi cha kupigania uhuru. Sasa hivi tuko zama za uelewa. Kwa hiyo utakalia kupiga harakati, wenzako wanaendelea kuelewesha watu na kuaminisha watu kwamba wao CCM ndio baba ndio mama. Sasa wewe unaendelea na harakati, wanatuibia, hawaleti maendeleo, hawaleti. Hizo zama tulishatoka, hizo zama ziliisha na mzee Mkapa huko. Sasa hivi hizo zama hatupo. Sasa hivi tunataka tusikie, bwana wewe tukikupa nchi utafanya nini?
Utafanya nini?
Na kabla hatujakupa nchi umeshafanya nini? Unajua Ikulu ni kama mtu na mpenzi wake. Kwa vijana wa kiume wanaelewa kwamba hadi ufanye decision sasa, unaamua unataka kudumu na huyu mtu kwenye mapenzi, unakuwa umeshampima kwamba wakati sina kitu ananihendo vipi, nikiwa na kitu ananihendo vipi. Ndio unampa qualification kwamba huyu sasa nimpeleke daraja lingine la mapenzi yetu. Huwezi tu kukutana na mtu ukamwambia, umekutana tu na mwanamke ukamwambia nataka nikuoe. Lazima umpime kwenye mizani kwamba je, ana fiti kwenye mizani? Sasa ukiangalia vyama vya upinzani unavipima kwa mizani upi?
Anafiti
Maana wao kila siku ni kunyoshea wenzao vidole.
kwamba hiki lakini ndo
Kwa nini wasitengeneze intimacy na watu wanaoweza kuwawezesha kwenda Ikulu ambao ni vijana, ili vijana sasa wapime kwamba ni kweli CCM inatuibia, lakini upinzani anatufanyia nini? Anatuahidi nini?
Anatuahidi nini?
Nini anachotuahidi cha hakika, sio cha porojo? Maana yeye ni kila siku ni kusema wanatuibia, sasa wewe unatuahidi nini?
Unakuja na nini?
Unajua psychologically wanadamu wanataka quick win, ushindi wa haraka au wa muda mfupi.
Maana yake wagawane.
Yes. Na wanataka promise.
Promise, tunasema promise.
Sio Yes, ndio maana mtu anapewa mshahara.
Unatuahidi nini?
Mshahara sio kwamba ni thamani yake, ni promise.
Promise kwa mwezi huu bwana umefanya hiki, kuna promise ya kiasi hiki cha fedha.
Ehe. Promise yetu ni hii. Sasa upinzani wanakupa promise ipi?
Okay. Ipi
Ukiwa na akili timamu tu, ukiondoa emotions. Unajua mimi nikiangalia vyama vya upinzani vinataka kutengeneza watu wote kama wanawake.
au shabiki?
Unajua wanawake ndio viumbe vya hisia kisaikolojia.
Vya hisia.
Wanaume sisi sio viumbe vya hisia.
Tuna reason.
Sisi ni watu wa hapa, logic.
Na logic and reasoning.
Sasa we kila siku unaniambia wanatuibia, wanatuibia. Yaani sasa unaniamsha mimi, unanichochea kifua ili niwe na hasira na hawa watu. I need to know. Mimi nataka kuelewa.
Kama wanatuibia mnakuja na njia gani?
Mimi sitaki kuhamasishwa. Nataka nikusikie we bwana unafanya nini? Sasa upinzani wametengeneza kundi kubwa la vijana wengi hususan wa kiume, wamewatengeneza kisaikolojia sasa kuwa wanawake kwamba tu wawe watu wa mihemko na hisia. Hatutaki hayo mambo.
Tunataka mje na solution.
Tunataka fact. Ndio maana nchi zilizoendelea watu wanafanya debate ili sasa watu wanachoose huyu jamaa mambo aliyozungumza huyu anatufaa.
Fuck.
Sasa ukiangalia kwa sababu vijana wengi pia wa Kitanzania sio watu wa kudevelop akili zao. Kwa hiyo wakisikia mtu anawahamasisha wanatuibia, walinipiga, walinifanya hivyo, wanaona jamaa ameonewa sana, ngoja tumuhurumie.
Au ni kama zile stories za ukoloni kwamba nikisikia Waarabu walitesa sana mababu zetu.
Yes.
Walitesa sana.
Yes.
Kuna namna emotional napata hasira ile.
Sasa hizo zama hazipo tena. Hatutaki kumuhurumia mpinzani.
Ila
Tunataka tumuelewe mpinzani. Ana nini kipi ambacho huyu Hatutaki kumuhurumia mpinzani.
rudia, rudia.
Tunataka tumuelewe mpinzani.
Tuone ana kitu gani.
Ana kitu gani kipya kwa ajili yetu na taifa hili?
Kwa ajili
Maana unapotuambia CCM anatuibia, unataka tukuhurumie wewe tukupe.
uingie Ikulu.
Uingie Ikulu. Si hatutaki kuhurumia.
Uje na kitu.
Tulishahurumia Nyerere wakapata uhuru kutoka kwa mkoloni. Sasa hivi tunataka tukuelewe. Bwana wewe una nini unakuja nacho?
Kama mpinzani.
Kama mpinzani Una nini?
Una nini?
Maana huyu CCM amekazana kutuelewesha kwamba yeye ndiyo baba ndiyo mama Na ni mtawala.
na ni mtawala.
Sasa wewe mpinzani, kwa nini unamsema huyu CCM? Ili tukuhurumie wewe, wewe tuoneshe kwamba bwana mimi niko hivi.
Nakuja na hiki.
Maana kadri mpinzani anavyomzungumzia CCM anazidi kummarket.
Anajua anafanya negativity.
Yeye hajui Yes.
Anajua na mnegate. Lakini sio kweli.
Sio negation. Hasa wasiojua wapinzani ni kwamba watu wengi wanapenda kufuatilia mambo negative. Kwa hiyo the more unamzungumzia CCM negative ndiye anazidi kuwaingia watu. Kama mnavyomzungumzia shetani. Shetani anatutesa ndiye anazidi kuwaingia. Ndio kila siku shindwa shetani, shindwa. Lakini siku mkiacha kumzungumzia shetani, biashara yake imeisha.
Shindwa pepo. Imeisha.
Sijui umenipata? Ndio maana mimi na vita sana na watu wa dini kwamba kwa nini muendelee kumzungumzia shetani na mnamzungumzia na Mungu wenu? Kwa nini msikae upande mmoja?
Zungumzieni Mungu peke yake.
Kama Mungu wenu mnamzungumzia, mzungumzieni yeye. Sasa Mungu wenu anapata hukumu kwa kumdisi mwenzake shetani.
Hapo
Sawa na upinzani. Upinzani ili apate kiki amdisi CCM.
Kwa nini usije na mambo mapya?
Bila kujua kwamba the more unavyomdisi CCM ndio CCM anazidi kupata kiki. Ni sawa na mwanamke useme malaya, ndio wauni wanamfuata wajue umalaya wake.
Pigo zake zikoje?
Yuko yu vipi, ana maajabu gani?
Swaga zipi?
Tuelewe. Sasa wewe jizungumzie wewe.
Swaga zipi?
Si unazungumzia mwenzako. That's a challenge ambayo mimi naiona. Kwa hiyo kwa uelewa wangu mimi, upinzani nchini kwetu watachukua kazi ya muda mrefu sana kutoboa kwa sababu hawana mikakati madhubuti. Wenyewe kazi yao ni upinzani tu, kupinzana.
Sio kwenda Ikulu.
Nadhani wafike sehemu sasa wabadilike, waache kupinzana sasa waje na mikakati mingine, falsafa tofauti. Hizo zama za kupinzana, kusema sema vidole ni za mama wa kambo, zilishaisha muda wake. Hatuzihitaji tena.
Wachokonozi.